Ya neno, saidia msikiaji. Nipitishe kala moto midomoni pangu, niyanenayo yatoke kwako. Kwa utukufu wa jina la Yesu, na kanyaga miliki na miinuko ya nguvu za giza, amani yako na itande kwa watu wako, kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Kwa kukomboa muda, hata ni focus na neno. Tumesoma Kutoka sura ya 15 mstari wa kwanza hadi 4. Na teme yetu aiza neno letu la siku ni nguvu za Mungu ndani ya nyimbo. Haleluya. Haleluya. Hebu tuseme nguvu za Mungu ndani ya nyimbo.
Nguvu za Mungu ndani ya nyimbo.
Bila kwenda mbali sana, tuone definition ya kuimba. Kuimba. Kuimba ni nini? Kuimba ni kutamka maneno katika hali ya kimuziki au kutamka maneno baada ya nyingine kwa sauti yenye halani. Huko ndiko kunaitwa kuimba. Waingereza wanasema sing. Singing is the act of producing music sound with the voice. Kwa Waingereza. Haleluya. Haleluya. Mwimbaji. Mwimbaji ni nani? Mwimbaji ni mtu yeyote aliye na uweza wa kuimba kwa vyombo vya muziki bila kwenda nje ya note au kuyumba au kuimba bila vyombo pasipo dièse, aidha sharp mkiingereza, yaani kuama note. Mfano tunakuta New Apostles, yaani Neo Apostolic. Hao ni watu wanaimba bila kuama note na wanaimba bila vyombo. Kwa hiyo mtu awe mwimbaji, tunasema mwimbaji ni mtu yeyote aliye na uwezo wa kuimba kwa vyombo vya muziki bila kwenda nje ya noti au kuimba bila vyombo pasipo dièse, aidha sharp mkiingereza, yaani kuama note. Tunatoa mfano New Apostles, yaani Neo Apostolic. Hao wanaimba pasipo vyombo na hawahami noti. Wakisema hivyo anatoa game hivyo. Na akianza kuimba hawatapanda, hawatashuka. Yaani watu wanaelekezwa na vidole tu. Akifanya hivi wanapanda, akifanya hivi wanashuka, akifanya hivi wanaenda kwenye line ile ambayo inatakiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe ikiwa unapewa akoro, tutaimbia hapo, na ungali unapanda, unashuka, unatoka munote, hauko mwimbaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo ndipo kuna kazi ya walimu. Mwimbaji asimame kwenye noti, asipande, asishuke, asiame, asichiule chiule, sawa chozi. Yaani awe anasimama, anaimba, anajisimamia vizuri katika kuimba. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa waimbaji sasa, kitu kinachosaidia mwimbaji kutokuama note ni kuzingatia kitu kinachoitwa tembo. Wafaransa wanasema timbre. Sawa? Ukizingatia hicho kitakusaidia kuwa na sikio la kuweza kusikiliza mziki na mwenyewe unajisikia na unaona kwamba hapa niko sahihi, aidha hapa nimekwisha kutoka kwenye key. Haleluya. Tembo ni nini? Hapa nitasema kwa Kifaransa, mtanisamehe. C'est l'ensemble des caractéristiques du son qui permet de reconnaître un instrument ou une voix par opposition à la note ou au mot. Haleluya. Mmepotea wote Waingereza. Niende mkiswahili. Ni muungano wenye mchanganyiko wa sauti zinazowezesha Kuelewa vyombo vya muziki na sauti zilizo nje ya note kwa kusikia maneno. Haleluya. Mwimbaji anatakiwa kuwa na tempo rohoni mwake. Uko na rhythm, uko na key. Haleluya. Kama hauna hiyo ndani ya moyo wako, utakuwa mwimbaji wa kuhamahama. Soprano, mtu mmoja anaimba soprano, wimbo mmoja mwingine soprano, alto, tenor, bass. Hauna tempo ndani yako. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunakwenda kwenye definition ya muziki katika lugha ya Kifaransa. Wafaransa wanasema la musique est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Haleluya. Haleluya. Haijatoka kwenye ile ainisho ya Kiswahili ambacho tulisema. Kwa hiyo mwimbaji anatakiwa kuwa na sikio ambalo linachuja kusikia sauti hiyo, hapo inaenda tofauti. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa unaimba, uwe unatoa sauti na unajisikiliza. Ninyi mnaimbaga tu. Musele musele munu na mike. Sasa unaimba mikeleo au sikilize mikeleo inasema nini huko? Kwa sababu ukijisikia huku utakuwa tayari kujisaisha. Alikuwa ameshatoka tena amerudi. Haleluya. Inasaidia sana ikiwa mnapiga mziki live, inaonekana kuwa vizuri. Lakini ikiwa ni biti, ukienda kama hutarudia vinakuhusu. Biti haitakufuata. Tuko pamoja? Na ndio maana uimbaji wa biti unasaidia sana waimbaji kunyooka katika swala la kuimba. Kwa sababu huku kuimba kwa live kunasababisha wale wapigaji wakufate, lakini biti utake usitake wewe uifate. Usipoifata una sharp, una diez. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Kuna jambo lingine katika kuimba inaitwa son. Son. Tukisema son mu Kifaransa ndo sound mu Kiingereza. Haleluya. Wafaransa wanasemaje son? Wanasema son, sensation auditive créée par un mouvement vibratoire dans l'air. Hiyo ndio inaitwa son mu Kifaransa. Son ndio inaleta sound kabla ya kutafuta note au accord. Haleluya. Kabla watu hawajatafuta tutaimba kwenye akoro gani, tutakuwa mufa, tutakuwa mu nini, son ndio inatangulia. Si unasikia wanaanza kuregle ton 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 ton, wanatafuta nini? Sound. Wanatafuta son, sauti. Hapa inalia vizuri. Sasa wanapanga tutaimbia hapa. Vyombo vinaitikia vizuri. Haleluya. Wa keyboard na gitaa wanatafutana. Yule wa drum kule yeye anasindikiza. Haleluya. Ili mambo yaende vizuri zaidi. Kwa hiyo na katika kutafuta hizo son kuko note 7. Kuko do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Wasomi ni wengi, walisoma wa muziki. Haleluya. Kumbe mnajua lakini mnadieze tu kwa kufanyia. Haleluya. Haleluya. Tunataka tufundishe hili somo kwa sababu tupate kujua ladha ya muziki. Ladha ya muziki na ubora wa muziki ni vyombo vikamatane na sauti zikamatane na vyombo. Haleluya. Vyombo vikienda tofauti na sauti, kila mtu kule anasikia wanaangaliana. Yaani vitu vipo sivyo ndivyo, viko tofauti, vitakuwa vinaenda kinyume kabisa. Kwa hiyo tuzingatie hilo. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Tuanze sasa mwisho kuja mbele. Tuanze.
Tumeanza do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Tuanze sasa mwisho sasa, pale ambapo tumemalizia. Tuje mwanzo. Do. Huyu mama anaimba huyo. Nikawimba ambapo tulikuwa tunaimba kule kwa masomo. Yeye anaanza kuimba. Anatrishe. Turudie. Tuanze do. Tunaanza do, tunaenda do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Tunamalizia. Tunaanza sasa mwisho. Do, ti, la, so, fa, mi, re. Tunaenda sasa, tunaanza mwanzo, tunafika mwisho, tunaanza mwisho, tunarudi mwanzo. Sote kwa pamoja. Amen. 1 2 3. Do, re, mi, fa, so, la, ti, do. Do. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamepatia? Wangapi wamekosea? Wangapi wamekosea? Waliokosea Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Haleluya. Huo ndio muziki, huko ndiko kuimba sasa. Haleluya. Mkizingatia hivyo mnaenda vizuri. Tunaingia sasa kwenye grupu tatu katika uimbaji. Uimbaji unahitajika kuwa na grupu tatu kubwa ambazo ni muhimu. Waingereza wanasema lead singer. Lead singer ndo tunaita mkiswahili kiongozi wa nyimbo, yule ambaye anaongoza. Yule ambaye anaongoza nyimbo anaweza akawa ni mwalimu wa nyimbo, aidha anaweza akawa mwimbishaji kama mama alivyokuwa hapa. Wakati anasimama hapa, si ndio alikuwa anatuongoza katika nyimbo? Tutaimba wokovu. Akisema wokovu, tunaimba wokovu. Akisema owanja, tunaenda owanja. Akisema tunaimba mkunga, tunaimba mkunga. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa lead singer. Sasa yeye hawezi kuimba mwenyewe. Kiongozi wa nyimbo hawezi kuimba. Ili watu waimbe lazima awe na backing singers. Backing singers ndo wanaitwa waitikaji mkiswahili. Sema waitikaji. Hawa waitikaji ndo wanachukua zile sauti zingine. Sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu, na kuna kwa nyingine wanatumia sauti ya nne. Haleluya. Tukimaanisha soprano, alto, tenor na bass. Kwa hiyo hao ndo wanaitwa backing singers, yaani waitikaji. Haleluya. Kwa hiyo huyu lead singer as kiongozi wa nyimbo akiongoza tuimbe wimbo fulani, aidha yule mtumaji akituma yule wimbo anatarajia hawa wa backing singers aidha waitikaji wapate kuitikia wimbo na twende sote kwa pamoja. Haleluya. Haleluya. Huyu mtumaji akituma vizuri na waitikaji wakiitika tofauti, wimbo unaungua. Kwa hiyo waitikaji wanatakiwa wajisimamie na watumaji pia wanatakiwa wajisimamie. Katika mfumo wa kuboresha kuimba, kitu cha kwanza kinatakiwa kila mtu ajisimamie. Mtumaji ajijue kuwa yeye ni mtumaji. Mimi hapa ninabeba wimbo. Kuna wimbo unaweza ukawa mbaya, lakini mtumaji akaboresha ule wimbo. Kwa hiyo kuimba sio tu kwa sababu unakariri maneno sawa français recitation. Ninyi ambao mnaimba, wale walio kule nyuma ndo wanawajuaga. Fulani akituma najisikia ninabarikiwa, na kuna sauti zingine ni kama vile wamekosa. Ukikosa la shangazi unanyonya la mjomba. Lakini kuna sauti ambazo zina upako. Kwa hiyo unasikia zile sauti ambazo zina upako zinasaidia wimbo kuonekana kuwa na nguvu zaidi kupitia sauti ya mtumaji.
Haleluya. Ndio maana ukiwa mwimbaji, ukiwa mtumaji, unatakiwa uwe unajiombea ili utakapokusikia sauti yako ipate kubariki. Haleluya. Sio kukariri tu kwa sababu unajua maneno. Tosele na mi leo. Si kila mtu anaweza kusema hivyo. Kila mtu anaweza kusema hivyo. Haleluya. Lakini katika swala la kuimba, tukimwimbia Mungu, lazima sauti ziwe na mvuto. Kama nyimbo za leo, kila wimbo umebariki. Haleluya. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa ajili ya ibada ya leo. Mpe Bwana utukufu mwingi, makofi mazito. Haleluya. Kwa sababu tumekuwa na upako, uwepo wa Mungu ndani yetu. Na grupu la tatu ni watu wanaopiga muziki, instrument kwa Kifaransa. Watu wanaopiga sasa vyombo, yani vyombo. Tulisema kuna mtumaji, aidha kiongozi, baadaye kuna waitikaji ambapo ni backing singers na kuko instrument, yani vyombo. Hivi vikundi vitatu vinatumika kwa pamoja ili kuunda kitu kimoja kinachoitwa muziki. Haleluya. Kwa hiyo muziki unachangamana na vyombo, sauti na nini? Na wimbo sasa wenyewe, yani yale maneno ambayo tunayatamka. Haleluya. Yakiunganishwa kwa pamoja ndio yanaonekana, yanaitwa sasa wimbo. Song, chanson. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivi vitu lazima vikamatane, ndipo nyimbo zitakwenda vizuri masikioni mwa watu na kubariki wasikiaji. Haleluya. Tunakwenda kusikia umuhimu wa kuimba. Umuhimu wa kuimba. Kwanza, watu wa mataifa wao kuimba wanachukua ni starehe, ni burudani na ni kazi. Kwa hiyo watu wa mataifa wale ambao tunaona ni wasanii wa mataifa, wao wanachukua wimbo kuwa ni burudani, wanachukua wimbo kuwa ni eneo la starehe, wanachukua kuimba kuwa ni biashara, ni business. Ndio maana waimbaji wa kimataifa na waimbaji wa gospel tuko tofauti. Wenzetu wanapokuwa katika swala la kuimba wako serious. Hakuna mzaha pale. Wale wasanii hawafanyi mzaha. Wanapokuwa wanaimba nyimbo zao, wanajua ni starehe. Akiimba vizuri ataalikwa sehemu, atatengeneza pesa. Jina la Bwana libarikiwe. Na akifika kule akitengeneza pesa zake, wale watu wataburudika, yeye anafaidika. Kwa hiyo watu wanaburudika, wanapata starehe kupitia wimbo wake, yeye anajaza mfuko wake. Kwa hiyo wale wanaimba kwa malengo. Tuko kwenye umuhimu wa kuimba. Sasa tunaenda kwa walokole. Kuimba ni nini kwa walokole? Kwa walokole kuimba ni sehemu ya kusifu na kumwabudu Mungu, tukiwa na lengo la kutafuta uwepo na madhihirisho ya nguvu za Mungu kwenye eneo la tukio au ibadani. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo na kwetu sisi walokole, sisi hatuchukue wimbo kuwa burudani. Hapana. Sisi hatuchukue wimbo kuwa starehe. Hapana. Sisi walokole tunaimba kwa sababu ya kumsifu Mungu. Tunaimba ili kuvuta uwepo wa Mungu uonekane katika eneo la tukio, aidha katika mazingira ya ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapokuja ibadani tukianza kuimba, tujue kwamba Unaanza kumsifu Mungu. Kwa hiyo unachotakiwa ni kuelekeza hisia zako na akili zako zielekee kwa nani? Kwa Mungu. Kama wale wasanii wanapata faida ya pesa mfukoni, na wewe upate faida ya kupokea uvuvio wa Roho Mtakatifu ndani yako. Haleluya. Haleluya. Sasa watu ukishavuviwa na zile nguvu, ile karama yako iking'aa, ndo sasa inazaa matunda. Fulani ni mwimbaji mzuri, tukiwa na mkutano hapa tutamwalika. Haleluya. Wanakualika. Mtu wa Mungu hafanye madiskisio ya kupanda bei jamani. Biblia inasema tumepewa bure tutoe. Mimi kuja kuwaimbia hapo munilipe $2,000. Sio kazi ya Mungu hiyo. Hiyo na wale wasanii wa kimataifa hakuna tofauti. Unachukua kuimba kuwa ni eneo la burudani na starehe kwa ajili ya wale ambao watakwenda kukusikiliza, lakini unakwenda kuimba kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe atakulipa. Haleluya. Sasa unapokuja, Biblia inasema ya kwamba kuimba ni injili, eh? Wale wafanyao kazi ya injili watakuwa na fungu katika injili. Haleluya. Ukiimba hapa mwanzo na mwisho wa mkutano, kanisa tutaangalia huyo mtumishi ametubariki, tumpe mkate njiani, tumpe sabuni. Haleluya. Na pia tunapotengeneza social media kama vile YouTube, aidha wengine wako na Instagram, Twitter, wanapeperusha zile nyimbo ambazo wanaziimba, sio kosa. Zile nyimbo zinasikilizwa, unarusha ile ni injili. Watu wote ambao wakupata nafasi ya kuja kusogea hapa, ambao hawakukuona live, kupitia ile video ambao umeirusha, watakuona na watabarikiwa. Haleluya. Kuna watu wanaokoka online kupitia nyimbo, kupitia mahubiri. Haya mahubiri ambayo tunayafundisha hapa, kuna watu kutoka eneo tofauti watatuona baadaye. Haleluya. Watatufuata, watacomment na wengine wataokoka. Kuna shuhuda nyingi ambazo watu wanazifanya online. Nilipona kupitia mahubiri. Nilipofuatilia mahubiri yako nilibarikiwa sana. Tukichelewa kuposti ibada zetu hapa, tukichelewa tu simu zinapigwa, mbona hamjaposti ibada? Kumbe mnakuwa mnatufuatilia. Haleluya. Kuna watu wengine tuko nao hapa. Haleluya. Haleluya. Tuko zaidi ya tunavyosikia, kwa sababu baada ya hapa kuna wengi zaidi ya sisi hapa watasikiliza haya mafundisho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaposimama kufundisha hapa, tusijue kwamba tunafundisha tu hawa, tunafundisha na watu wengine ambao hawako hapa, wanafuatilia mafundisho yetu. Tunapoimba tusifikira kwamba tunaimba nyimbo zetu zinaishia hapa, zinafika kona zote za ulimwengu. Haleluya. Tuwe serious tunaposimama kufanya, kwa sababu tunafanya kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Wanapotuona, wanapotusikia waseme pale Mungu anaabudiwa. Haleluya. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Tunakwenda kusikia madhihirisho ya nguvu za Mungu ndani ya wimbo. Kuna madhihirisho ya nguvu za Mungu ndani ya wimbo. Kama tulivyosema, sio kila wimbo ambao una uvuvio. Nyimbo ni nyingi, lakini zingine nyingi hazina uvuvio, hazina uwepo ndani yake. Haleluya. Haleluya. Na kuna nyimbo zingine zina uwepo, zina uvuvio wa Mungu ndani yake. Hata katika maandiko, Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kufundisha watu na ina maana kuna andiko zingine hazina pumzi ya Mungu. Haleluya. Kadhalika na nyimbo, kuna nyimbo ambazo hazina pumzi ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo tunakwenda kusikiliza madhihirisho ya nguvu za Mungu ndani ya wimbo. Hapa kuna vipengele vingi. Moja, kuimba kwa kualika nguvu za Mungu. Mtu anaimba ili ahalike, akaribishe nguvu za Mungu ndani yake. Kuna staili yake ya kuimba. Haleluya. Hiyo tunaipata kwenye Mathayo sura ile ya 26 mstari wa 30a yake. Mathayo sura ya 26 mstari wa 30a yake. Yesu aliimba akapokea nguvu za kwenda kwenye mapambano. Tukisoma hiyo Mathayo tunasema tuko kwenye pointi ya kwanza, kuimba kwa kualika nguvu za Mungu. Tunaanza kuona mtu wa kwanza ambaye aliimba kwa ajili ya kualika nguvu zije ndani yake ni Yesu. Kabla hajakwenda kwenye mlima wa Mizeituni, Yesu aliimba. Na hilo limethibitishwa na Mathayo sura ya 26 mstari wa 30a yake. Biblia inasema kisha kuimba zaburi akatoka wakaenda. Haleluya. Yaani Yesu kisha kuimba zaburi ndipo alitoka sasa kutoka ili aende kupambana vita. Ina maana aliimba ili apokee nguvu. Haleluya. Unajua zaburi ambayo Yesu aliimba? Unajua zaburi ambayo Yesu aliimba ili apokee nguvu? Hatujui. Ni Zaburi ya 136 mstari wa kwanza hadi 26. Zaburi ya 136 mstari wa kwanza hadi 26. Tuimbe tu kidogo. Mshukuruni Mungu wa miungu, kwa maana fadhili zake za milele ni, fadhili zake za milele ni za milele. Kwa maana fadhili zake za milele ni za milele. Haleluya. Haleluya. Ni ndefu huo wimbo. Ndio zaburi ambayo Yesu aliimba kabla ya kutoka kwenda kupambana na jeshi ambalo lilikuwa limekuja kwa ajili ya kumwangamiza. Haleluya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Pia tunakwenda kusikia kuimba ili kukata kamba za majaribu. Neno la kwanza tumesema, namba moja tumesema kuimba kwa kualika nguvu za Mungu. Tukasikia Yesu alivyoimba kwa kualika nguvu za Mungu ndani yake. Pia namba mbili ni kuimba ili kukata kamba za majaribu. Haleluya. Unaweza ukawa umefungwa na majaribu. Unaweza ukawa umefungwa na magonjwa. Unaweza ukawa umefungwa na hali yoyote iliyo mbaya. Biblia inasema uimbe ili ukate kamba za majaribu. Haleluya. Nataka kila mtu anisikilize vizuri hapa. Mtu anakuja kanisani, yaani yeye yote anaregea, anajiregeza, ni kama amefungwa fungwa, kama afungwi, kama anapigwa pigwa hakupigwa, kama amenyongwa nyongwa hakunyongwa, kama ina maana mtu yuko ibadani kama aliye, kama acheke. Mtu yupo yupo tu ndani ya ibada. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinasababisha uwe katika hali hiyo. Sasa unatakiwa uimbe ili kukata kamba zote ambazo zimekufunga. Haleluya. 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 Tusikie Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 13. Yakobo 5:13. Yakobo 5:13, neno la Mungu linasema hivi: mtu wa kwenu amepatikana na mabaya. Hapo kuna swali. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Ana moyo wa kuchangamuka na aimbe zaburi. Haleluya. Haleluya. Ina maana mtu wa kwetu akipatikana na mabaya aombe. Ikiwa ana moyo wa kuchangamuka aimbe nini? Zaburi. Haleluya. Tusikose kuimba. Haleluya.
Yesu alijikuta ya kwamba yuko kwenye mabaya, yuko kwenye majaribu, yuko kwenye hatari, amefunuliwa mateso ya msalaba, ameona hapa nimeingia katika ziki, lakini sina nguvu, moyo umechangamuka, licha mwili ni dhaifu, lakini moyo ni razi. Akaimba zaburi. Haleluya, haleluya. Kuna siri katika kuimba ambazo walio wengi hatujui. Haleluya. Tukiimba tunapokea nguvu, tukiimba kamba zinakatika, tukiimba milango inafunguka. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Pointi ya tatu, kuimba kwa ajili ya kushambulia ngome ya adui. Haleluya, haleluya. Tunasema hapa kuimba kukata, ina maana wewe ndio ulikuwa umeshambuliwa, eh? Si ulikuwa umefungwa. Sasa unatakiwa uimbe ili ukate kamba zote za maadui. Ukiimba kamba zinakatika, na ukishakata zile kamba sasa kuna staili ya kuimba ili ushambulie sasa ngome la maadui. Haleluya. Usipigwe pigwe tu na wewe bila kujibu. Haleluya, haleluya. Hey, maadui wanapotupiga, wanapotushambulia, wakitufunga sawa, tukikata kamba zao na sisi tunawafanya, tunawashambulia, tunafanya ataki, tunawaataki. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kuimba kwa ajili ya kushambulia ngome za adui. Tunapata hilo kwenye Yoshua sura ile ya 6 mstari wa kwanza. Yoshua 6 mstari wa kwanza. Yoshua 6 mstari wa kwanza. Tunasoma hadi 5. Joshua 6 mstari wa kwanza inasema hivi: basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Joshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita mkiwazunguka mji mara moja. Andiko linasema hivi: mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Kwa hiyo unapoona mtu anasimama anasifu Mungu kwa ujasiri, angalia ndani yake kuna unyofu wa moyo. Haleluya. Hakuna mtu ambaye anaweza kufika kwenye ibada hapa akaimba kwa furaha na moyoni mwake kumejaa mambo ya hivi. Walio wengi ambao wanakaaga hivi ndani ya ibada, ujue yuko na ma-stress. Yuko na ma-stress, ndio maana wachangamuki ibadani. Lakini waliokombolewa wanaimba. Haleluya. Walio na utukufu wa Mungu wanashangilia, wanaimba kwa ushujaa, wanaimba kwa upako, wanaimba kwa ujasiri, wanaimba kwa nguvu, wanaimba kwa moto wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Andiko linasema mpigieni Bwana vigelegele, enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Haleluya. Haleluya. Utamalizia na Zaburi, utamalizia na Ufunuo. Ufunuo 5:8-10. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 kwa 10. Utasikia watu watakaoshinda dunia hii watakavyoimba nyimbo za sifa. Haleluya. Haleluya. Nataka nisome tena Ufunuo. Haleluya. Ufunuo 5:8 kwa 10. Ufunuo 5:8 kwa 10 inasema, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wane na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe Kuitwaa hicho kitabu na kufungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukanunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hata mbinguni watu wanasifu, watu wanaabudu, wanasema Yesu anastahili. Wale watakaoshinda dunia hii wataruka kama ndama. Haleluya. Watacheza na kuzunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, wataimba na kushangilia utukufu wa Mungu. Haleluya. Kusifu kutawapasa wanyofu wa moyo. Haleluya. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunakwenda haraka haraka kwa kukomboa muda wetu. Kuimba kwa njia ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. Pointi ya tano, kuimba kwa njia ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunapokuwa tunaimba na kumwabudu Mungu katika unyofu wa moyo na kweli, tunajisogeza mbele ya madhabahu ya mbinguni, tunajisogeza mbele ya uwepo wa Mungu. Hapa ndipo watu wanaoimba kwenye staili kuimba kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ndio pale unakuta watu wakiwa wanaimba, wengine wanaanza kujazwa, na wale ambao waimbi kwa hisia wanakuwa tu wanaangalia angalia wenzao, huku wengine hawana tena ufahamu, wanaanza wanakuwa mshike mshike, tashimo vunja vunja nosi. Ina maana mtu anaimba amewakilisha hisia zake zote, feeling zake zote ziko kwa Mungu. Ina maana yeye haoni kitu kingine tofauti na utukufu wa Mungu. Anachokiona ni uwepo wa Mungu, anachokiona ni nguvu za Mungu, anachokiona ni kumwabudu Mungu, anachokiona ni kumsifu Mungu. Kwa hiyo hisia zake zikielekea kwa Mungu, Mungu anashuka ndani yake, anakwenda kumtumia kwenye kiwango kingine kilicho tofauti. Haleluya, haleluya. Kuimba kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tunapata hilo kwenye Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 23 kwa 24. Injili ya Yohana 4:23 kwa 24. Pia tujue kwamba maabudu ni agizo kutoka kwa Mungu. Sio kwamba tunajipangiaga tu maabudu. Maabudu, kuabudu ni agizo kutoka kwa Mungu. Tusome Zaburi ya 148. Tusikie. Kuabudu ni agizo kutoka kwa Mungu. Zaburi ya 148. Zaburi 148 mstari wake wa pili unasema, msifuni enyi malaika wake wote, msifuni majeshi yake yote, msifuni jua na mwezi, msifuni nyota zote zenye mwanga, msifuni enyi binadamu, enyi mbingu za mbingu, nanyi maji mlioko juu ya mbingu, na vilisifu jina la Bwana, kwa maana aliamuru vikaumbwa. Amevithibitisha hata milele na milele. Ametoa amri wala haitapita. Haleluya. Mungu ametoa amri watu wasifu mbinguni na duniani, yaani viumbe vyote vimsifu Mungu. Biblia inamalizia kusema kwamba ametoa amri wala haitapita milele. Haleluya. Kwa hiyo kusifu ni amri kutoka kwa Mungu, tena amri ya milele wala haitobatilika. Haleluya. Kwa hiyo tunapofika wakati wa kusifu, msio mnajisumbua kuambia watu msimame. Kama hamjasimama sitaimba. Kama mtu amefika Anajua amekuja kusifu, kwa nini asubiri aambiwe simama? Na anajua wakati ni wa kusifu Mungu, ni wakati wa kujimimina kwa Mungu, ni wakati wa kufungua roho yako upokee kitu kutoka kwa Mungu. Kwa nini usubiri wa kuambie simama? Na umekuja kufanya nini kanisani? Kama utakuja kusifu, unakuja kufanya nini? Unakuja kuanga kanisani? Kama umekuja kanisani kusifu, wakati wa kusifu ukifika, simama usifu Mungu. Haleluya. Kama hutasimama kusifu, ina maana kuna kitu kingine unakifanya hapo chini. Haleluya. Wakati wa kusifu tusimame tusifu Mungu. Biblia inasema kwamba ni amri milele na haitobadilika. Sasa ikiwa wewe unapingana na amri ya Mungu, wewe unakaa chini. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Sita inasema kuimba kwa ajili ya kufariji. Mtu anakuwa na shida, yuko kwenye ziki, ni mgonjwa, amepatwa na msiba, amepoteza, ameibiwa, amefukuzwa kazi. Mtu ni mnyonge mnyonge, anatakiwa aimbiwe nyimbo za kufariji. Haleluya. Haleluya. Unaweza tukamwimbia Zaburi ya 46. Zaburi ya 46, hapa tutasoma mstari wa kwanza hadi wa pili, unaruka 10 kwa 11. Pia unaweza ukaimba Zaburi ya 121 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mtu yeyote akiwa katika shida, akiwa katika ziki, lazima twende tuimbe, tuomboleze, tumfariji, tumwimbie Zaburi. Haleluya. Kuimba kwa kuomboleza. Haleluya. Tumalizie na pointi yetu ya mwisho ni ya saba, ni kuimba kwa ajili ya shangwe. Kuimba kwa ajili ya shangwe. Kuimba kwa ajili ya shangwe ni kuimba kwa wakati gani? Wakati wa uzazi. Tunaimba kuimba kwa shangwe. Haleluya. Haleluya. Tunapokwenda kuimbia mtoto ambaye amezaliwa sio kosa. Nasema sio nini? Sio kosa, lakini msiimbe nyimbo za makelele. Ndio kosa sasa. Ikiwa mtoto amezaliwa ni Mkristo, mkienda kumwimbia yule mtoto, muimbe nyimbo za sifa, nyimbo za shangwe, zimo ndani ya nyimbo za wokovu, zimo ndani ya Biblia. Sio mkienda kuimbia mtoto mtakatifu ambaye amezaliwa, malaika wa Mungu, baba hivi mnambariki mtoto, mnamwangia nini? Mwimbie nyimbo za sifa, kwa sababu ni wakati wa kufurahi. Tuimbe nyimbo za kufurahi, sio baba biso kila lola bana hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati wa mtu anahitimu shule, mtu alikuwa anasoma. Kusoma sio jambo rahisi. Kusoma ni project ngumu sana. Ukiona mwenzako ana graduate na anakupatia yake invitation, njoo kwenye celebration yangu, wewe unachukua ile unachana. Uko na roho mbaya zaidi ya shetani. Kusoma sio jambo rahisi. Haleluya. Wakati mtu anahitimu shule, anatakiwa afanye sherehe. Haleluya.
Amen.
Wakati unafanya projet yako, unafanikisha, fanya sherehe. Kuna watu walianzisha hiyo projet hawakufikia mwisho. Lakini wewe umeanza, Mungu amekulinda hadi umefanikisha. Sherekea, mpe Mungu utukufu. Haleluya. Hapa tutasoma. Hapo utaandika Ufunuo 15:2-4. Ufunuo 15:2-4. Ndio maana mwimbaji mmoja katika nyimbo za wokovu ile namba 307 anaimba, waliokombolewa waimba juu, wakisujudu mbele zake Bwana, huzuni na tabu za kidunia Bwana Ondolea zote, wanamwimbia, wanamwimbia mwana kondoo aliyekufa, Bwana wa milele, sasa yu hai, ameyashinda mauti. Haleluya! Kila mwisho wa mtihani, kila mwisho wa jaribu, kila mwisho wa kazi, kila mwisho wa shughuli yote ambayo unaifanya, lazima pawe na ushindi. Haleluya! Huwezi kufanya lolote pasipo Mungu kuliwekea mkono. Kubeba ujauzito na kujifungua salama ni kazi ya Mungu. Haleluya. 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 Kwa hiyo kila tunachokifanya tukifanya kwa utukufu wa Mungu, Mungu ataonekana. Hajapungukia mja wake, hatamwacha mja wake apate taabu. Pamoja na kupita katika majaribu ya kila aina, Mungu atatembelea daima. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, muda wowote tunapokuwa tukimwimbia Mungu, tusichukue nyimbo kama burudani, utamu wa mziki au uzuri wa wimbo, au wengine wanafurahia na densi zake. Ule wimbo au nibariki, lakini napenda kale ka densi. We, Mkristo hawezi kuongea hivyo. Haleluya. Mkristo lazima abarikiwe na maneno. Wakati unatafakari maneno ya wimbo, tubarikiwe na maneno. Hivi vitu vya madensi, densi ni kuweka tu ma distraction kwa watu. Tunahitaji ujumbe utuguse. Haleluya. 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 Tunapokuwa tunamwimbia Mungu, tutafakari maneno ndani ya wimbo na kumimina roho zetu. Haleluya. Kumimina roho zetu mbele za Mungu. Akili zetu tuzifungue, tuanze kuona uso wa Mungu. Hapo tutaona mabadiliko moja kwa moja, kwa sababu umemimina roho yako kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu atakachokifanya, atafungua mbingu, jeshi la malaika watashuka, uwepo wa Roho Mtakatifu utakuwa ndani yako, na zile nguvu za Mungu zinakaa ndani yako, na unaona nyimbo zinashika, nyimbo zinakamata, watu wengine wanafunguliwa. Kuna watu wengine wanaponywa kwa hizi nyimbo tu kabla hajawekewa mkono. Leo nilikuja kanisani nilikuwa najisikia kichwa kinaniuma sana, lakini kutoka kanisani nasikia kichwa kimeruka. Nilikuwa nasikia kama vile mwili wote ni mzito, lakini kutoka kanisani nimeona kama vile niko mwepesi. Kwa hiyo mizigo imefunguliwa, kamba zimekatika, uwepo wa Mungu umekuwa ndani yako. Kila kilichokuwa kichafu na takataka ndani yako, moto wa Roho Mtakatifu umeteketeza kabisa. Umekuwa safi, umekuwa salama, umekuwa na afya, umekuwa na nguvu. Madhaifu yote yametoka, aina zote za ubaya zimeondolewa. Mungu ameshuka ndani yako, ameondoa takataka. Haleluya, haleluya. Biblia inasema ya kwamba hakuna urafiki kati ya nuru na giza. Roho Mtakatifu ni nuru, akishuka ndani yako lazima giza liondoke. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akishuka ndani yako, giza litaondoka, liwe la magonjwa, liwe giza la matatizo, liwe giza la kila aina, litaondolewa na utakuwa mzima. Na hilo ndilo neno la Bwana.